Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe. My name is Sarah Brainy 254. I'm coming from Kenya. I'm working in Saudi Arabia. Yes, kwa hii channel yangu naongeanga sana sana wa Kenya wanafanya Gulf ama yoyote anafanya Gulf na trending news. So welcome guys. Leo nataka kuangazia, kuna video nimepost ya hapo wasichana wakiwa wamekufa. So nimekuwa na maswali mengi, watu walikuwa wanataka kujua. Wananiuliza, Sarah, kwa nini watu huwa wanakufa wakikuja Gulf? Ni nini huwa inasababisha watu wakufe Gulf? So leo nimeamua kufanya video. Nishai kufanya video lakini last year iko chini kabisa, iko huko chini kabisa. So leo nataka kukufafanua kwa yule anajiuliza kwa nini wasichana ukufa. Kuna kuhusu huku Gulf na kuna Kenya, nazungumzia pande zote mbili. So cha kwanza kabisa, kama umekuja Saudi na umepata nyumba yenye, kitu ya kwanza angalia ile nyumba umekaribishwa namna gani. Ukiingia nyumba ya Mwarabu kagua kila kitu. Yaani umeingia, si ukague, si upekue pekue, hapana. Soma huyu bosi wako anakaa aje. Kama mimi nafanya kwa bed mama, kuna wakaza mwana, kila mtu namjua na tabia yake, na kila mtu akikuja najua vile nitamrudisha. So kitu ya kwanza, ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, angalia hiyo nyumba iko aje, wanapenda aje, wanakataa aje, ni watu wa kunyimana watu chakula. Unajua kuna nyumba unaweza kuingia ukaona huyu bosi hata bandilika hata nikiishi hapa miaka miwili. Aya, kitu ingine, ukipata nyumba yenye iko na watoto, na hii ndio inakuanga changamoto, watoto na nyumba yenye iko na vijana na nyumba yenye iko na mzee mwenye tabia mbaya, mwenye hataki kuzeeka. Hizo mambo matatu ndio inakuanga mbaya zaidi ukiwa Gulf. Kwa mfano, kama umekuja ukapata nyumba ya huyo mzee, ako na bibi na ako na watoto, lakini aridhiki na huyo bibi wake. Mwingine ameoa mpaka wanawake wanne na aridhiki nao wanawake wake. Lazima akufuate wewe. Jua hakupendi, akufuati kwa sababu anakupenda, anakufuata kwa sababu anataka kukuharibia. Kitu ingine, watoto. Hao watoto wadogo hawa. Saa ingine unaweza kujipata uko jela kwa hao watoto wa Kiarabu. Mtoto wa Kiarabu unajua ukimshika tu hivi, hata ukimfinya hivi, hapo pahali panabaki alama, inaweza kukaa hata siku 5, siku 6. Hata inaweza kukaa siku 7. Na mama yake anaweza kusema umempiga. Yaani kama ni wale wa mama wa kusingizia, wanaweza kupata wanaweza kusema umewapiga. Kwa mfano, mimi nishai kuja hapa wakati ule nilikujanga nikapata watoto wa kaza mwana. Walikuwa nazima mashini nikipiga mekesa, niki clean. So nilikuwa nikienda kuosha machine, wakati ule naanza kuosha machine ikianza ku clean, wanakuja wanazima. Na mimi saa hiyo niko huko, niko mbali, unajua tu machine vile inakuanga na kamba kubwa. So nikajiuliza mimi nitafanya aje hao watoto walikuwa wamenisumbua. Shosho yangu hakukuwa. Mimi nashukuru sana shosho yangu anakuanga mzuri. Mwanzo hapendangi hao watoto wakileta dharau mbele ya kazi, na hapendi watoto wenye wanadharau mfanyikazi. So nikajiuliza nitafanya nini? Nikashika kamoja, nikakashika hapa hivi manguo huku mgongoni huku. Nikakashika hivi nikakainua. Kakawa mikono yote miwili iko chini na miguu. Nimeshikilia hizo nguo. Nikazunguka nao tripu 7, nikazunguka nao, nikazunguka nako, nikazunguka nako, nikazunguka nako mara 7. Alafu nikakaeka chini, kakakukua kako na kisunzi. Unajua ukizunguka utakuwa na kisunzi. Lakini kwa bahati mbaya ama zuri, hapo kwenye nilikuwa nimekashikilia hiyo nguo ilikata hivi. Yaani alama ilibaki. Lakini kwa vile na mimi ni nani, wakati mama yake akakuja akauliza ulifanya nini, akasema ni mimi. Akakuja nikamwambia, na kwa vile mimi si mfanyikazi wao, sifanyi kazi kwao, nafanya kwa mama yake. Akakuja akaniuliza, nikamwambia nilikuwa nawasha mashini nikianza kuni wanakuja wanazima. Nimechukua karibu wana hawa kuclean mbali kidogo kama hapa, ndio nikamshika hivi nguo akikimbia ndio ikamshika. Akaniambia sawa, lakini hapo katoto kalikuwa kashaniogopa. Kaliniogopa kabisa, kalikuwa kawezi kunikaribia. Haya, sasa mimi sijakwambia ufanye kama mimi, mimi sijakwambia ufanye kama mimi, juu mimi hiyo ni ushauri nakupatia vile mimi nilifanya, lakini inalingana na nyumba yako. Juu mimi nilijua hata nikifanya hivyo huyu shosho wangu akikuja atanitetea, juu hapendi hao watoto kukuja kumwaga mwaga vitu kila saa unapiga mekesa. Anasema kapeti zake zinaharibika kwa sababu ya kuclean kila siku.
Ni wale washushu wa kitambo, wale wenye wanapenda vitu za zamani zikae zikae zikae, miaka nenda miaka rudi. Haya, so ukipata hawa watoto wanaweza kukupeleka jela. Kuna msichana nitaweka picha yake hapo, amefungwa miaka 3 kwa sababu ya katoto. Tuto tutoto alama tu ukifinya hivi alama inakujanga, ukifinya tu alama inakujanga. Ukienda sana ukiona umeshindana na huyo mtoto hivyo, watoto hawasikii, unawaambia wasikii, unafanya nini hawasikii, eri urudi kwa ofisi. Urudi kwa ofisi. Mwanzo ukipata mama mwenye anatetea watoto wake kabisa, hawezi kusimama na wewe hata dakika. Watoto ni wake, lakini hata hawezi kuambia usifanye. Unaenda kufanya hivi, unaenda unatoa kamepangua kila kitu kanatupa tupa. Hao epukana nao. Hanakuja kwa vijana. Vijana, mimi nilikipata nikiwaambianga story yangu, msione kama nakuanga kwa hii nyumba hivi hivi. Nilijaribu hii nyumba, huyu shosho aliniinulia mkono na akaniambia katika kandama wote nishaandika, nimekuwekea tick kwa vijana. Upate kuna vijana kwa hiyo nyumba wanakutongoza mwenzangu. Ukienda huku ako na wewe, ukienda huku ako na wewe. Na yani upate huyo kijana hataki kukuachilia. Hiyo sasa ni kifo ingine. Hiyo sasa ni kifo. Juu wakati utakuwa unaenda na ule kijana, mama yake akikuja akijua, na unajua kijana wake sasa hiyo tuseme ana bibi. Maybe umeenda na kijana mwenye ako na bibi, ama mwenye umeenda na kijana mwenye hana bibi. Huyu mwenye hana bibi, huyu mwenye ako na bibi, ukienda na yeye anaenda na kuitia madada zake kule kwenye wametoka. Na unajua watu wanawananga makazini, wanakuanga makazini. Anaenda na kuitia, utachapwa na hiyo nyumba, hiyo nyumba yenye uko, utapewa kichapo na hiyo nyumba. Utakuja kupewa kichapo na wasichana madada zake. Ataenda kuokota madada zake huko. At time kama nyumbani hakuna mtu, hiyo siku ataweka hiyo nini, hiyo ataweka hiyo kesi mpaka hata ifike hata wiki moja hata mwezi. Hata we mwenyewe usahau kama ulifanya hivyo, usahau kama ulikuwa umekosea mtu alijua. Ataenda kuchukulia wale masichana dada zake. Na kwambia utaundwa, utaundwa, uundwe, uundwe. Alafu ubakishe umelala hapo. Na wote watoweke. Anaweza kumchukua, anaweza, na unajua watu hawafichanangi. Anaweza kukupigia simu, mi naenda kwa fulani, tuseme kama huyu shushu wangu anaenda kukula kwa marafiki yake, mwingine anaenda kwao, mwingine anaenda kwao, na unajua hao watu hawasimamangi nyumbani, umebaki peke yako. Hiyo siku anakuja na wasichana wake, anakugonga, unatuangwa, unatuangwa vizuri sana. Na unawachanishwa na hapo umelala, hata karibu hata ukufe ufanye nini hawataki kujua. Na anaenda. Sasa hiyo huyo shosho wako ama mtu bosi wako akikuja anapata umelala hapo, anapata uliundwa ukaundwa ukalala hapo, utafanya nini? Na kwa vile yeye anaogopa mzigo, anakuchukua na kuitia watu ofisi, kama umekufa ama kama unapelekwa hospitali, hiyo ni shauri yako, unaenda unatupwa huko. Hiyo ni kitu ingine. Chungana nao sana, chungana nao, chungana mwanzo na hao kaza mwana hao wenye wameolewa. Ukiona mtu mwanamke anakaa akichunga chunga bwanake, ukiingia jikoni unaona ni kama wanaandamana, ogopa hiyo nyumba, ogopa hiyo nyumba. Kitu ingine ni kijana mwenye hajaoa. Mwanzo nani mama yake anaweza sema unamharibia maisha kwa sababu yeye ni, sijui niseme ni mwanamwari ama niseme ni nini, sijui kwa mwanaume anaitwa aje, lakini kwa mwanamke ni mwanamwari. Atasema unamharibia maisha juu hao wanaamini sex mtu hufanya akiwa na bibi yake, hiyo ndio wanaamini. So na wewe ukiingililia ati sasa kijana wake hata wewe fikiria kuoa, kumletea wajukuu kwa sababu amekupata wewe na unafanya kazi hapo nyumbani na wewe ni wa bure, hiyo ni kifo. Huyo shosho akijua tu anaenda kukuitia madada zake, unaundwa huyo mama yao, unaundwa, unaundwa na unaenda unatupwa hata kwa gorofa, unapandishwa juu, wanaenda wanakurusha huko, uende ukaanguka huko chini. Ukijipata huko chini ukiuliza, oh, ni nini ni nini nini, alirushwa kwa gorofa na nani? Na bosi wake. Hapo isemekani ulikuwa na makosa, bosi ndio alikuwa na makosa na wewe ndio umekuwa na makosa, ukaenda ukachukua bwana yake, ukachukua kijana wake. Hizo ni vitu zenye zinaweza kuepuka mtu. Haya, twende kwa baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba wanakuanga na tabia mbaya. Hata huyu wangu anakuanga na tabia mbaya sana.
Na ni wakati nilikuja alinisumbua sana. Huyo baba ako na bibi, analala na bibi yake. Unaosha manguo unajua tu, na hao Waarabu unajua wakilala hata uwezi kosa kujua. Hiyo siku kuna dugudugu bado mpaka usikie. Hiyo siku tu mpaka usikie na mpaka ujue, huku leo kumenuka, huku kuna hivi na hivi. Hawafichangi juu ni kitu wanachukuanga dakika 2 tu, hata dakika 2 ni sawa. Wanaingianga kama kuku na wanatoka haraka. Alafu marashi inaenea kila mahali, marashi inaenea kila mahali. Unajua tu leo huku kumekucha. Chungana na huyo mzee. Akikuuliza mwambie sitaki, na nimekwambia sitaki ni haramu. Sitaki na nimekwambia sitaki ni haramu. Ukisha Mwarabu ukimwambia ni haramu kila siku, hata ukimkataza hata kataa hiyo siku kukuja, atakuwa anakuja daily, atakuwa anakuja kwako, anakuita, anakufanya hivi, yani anakukuita, anataka umkubali. Lakini ukimwambia ni haramu, kataa. Ukikataa kataa kutoka A mpaka Z, hiyo umekataa, hapo utashinda. Haya, kitu ingine, uko nyumbani sasa. Umetoka nyumbani, umetoka nyumbani umekuja. Umeanza kupiga simu, umeongea na marafiki wale wasichana mlikuwa mnacheza na wao, ama wale wamama mlikuwa mnaenda kukaa vikao nao, kushona vikapu, kufanya nini, unamwambia mimi nilipata nyumba nzuri, niko Saudi, sahii najiweza, mambo ya kukaa vibarazani sahii siwezi, ama mambo ya kufanya hizo kazi za kumjengo siwezi, ama mambo ya kufanya kazi ya nyumbani Kenya siwezi, mimi nilikuja Gulf. Mwingine anapigia mamake simu, mama, hebu tafuta mtu wa matofali amwage matofali, nataka kukujengea. Hao mnaowaambia hao ndio watatuma spirit mbaya ingie kwa bosi wako. Alafu bosi wako kila akiamka akikutana na wewe, anaona wewe ni nyoka, anaona wewe ni shetani. Yaani wewe utumiki kama mtu, unatumika kama mtumwa kwa hiyo nyumba. Ukiona hizi dalili, anza kujitayarisha kupiga magoti. Anza kujitayarisha kubomoa kila madhabahu. Juu hizi dalili ukiziona, bosi wako amegeuka. Miezi 5 umeishi naye vizuri, lakini amegeuka ghafla. Yaani kila kitu kimekuwa 0-0. Yaani yeye hakuoni kama mtu na hata hakufikirii. Akikuona tu hivi kelele inaanza kutoka asubuhi mpaka jioni. Ujue hizo madhabahu zinatoka kwenu, si za Mwarabu, ni za kwenu. Ukiona tu ameanza kukutesa, ulikuwa vizuri miezi 2, miezi 3, na sasa ameanza kukutesa. Juu Mwarabu anayejua kutesa kweli, atakutesa kulingana siku ya kwanza yenye utakuwa umeingia, ndio utaanza kuona mateso. Kwa sababu ile kukaribishwa, utakaribishwa, utaingia ndani, urushiwe blanketi na urushiwe kashiti, upewe chakula kidogo, hapo ndio utajua huyo Mwarabu hii ni nini yake, hii ni nature yake kutesa mtu. Yaani hii ako hivyo huyu. Huyu ndio mtu mwenye unajua, huyu hakuna spirit ako nayo, yeye ako hivyo. Lakini umefanya kazi miezi 4, uko sawa kabisa. Imefika mwezi wa 5 hali imekuwa ngumu, wa 6 imekuwa ngumu, mara unataka kurudishwa kwa ofisi, ama unarudishwa kwa ofisi, unarudi tena nyumba ingine, unakaa mwezi wiki 3, unarudi tena kwa ofisi, unarudi tena miezi 2 3, unakaa kwa ofisi. Hiyo piga magoti, anza kuita marafiki zako kuomba. Cha mwisho, kuwa msiri na siri yako, kuwa msiri, usikuwe mtu wa kutoatoa vitu zako ovyo ovyo. Ukiona mtu ameishi Gulf miaka 5, miaka 6, miaka 4 na ako sawa na health ako sawa na hajawahi kuenda hospitali hata siku moja, ujue anakuanga msiri kwa familia yake. Si kila kitu unafungulia mama yako, si kila kitu unaambia dada yako, si kila kitu unaambia ndugu yako, hata kama mmetoka tumbo moja. Kuwa na siri yako binafsi, na utaona Gulf utafanya kazi miaka yenye unataka na urudi nyumbani salama bila shida yoyote. Ukuwe msiri, kuwa msiri na muombaji. Hivyo tu, kuwa msiri na muombaji. Na ukikuwa hivyo utaona kila kitu kwako inanyoka, utakuwa unafanya kila kitu inanyooka tu. Lakini usipokuwa msiri dadangu, au Waarabu watakutesa. Mwarabu atatumiwa roho ya kukutesa wewe, atakutumiwa roho ya kukuua. Akiona tu hivi anaona huyu heri nimwekee ile dawa ya zile siafu akufe. Juu huku wanakuanga na zile madawa zao wanawekanga siafu siafu zinatokeanga. So kuwa msiri na maisha yako, kuwa msiri na kitu chenye unafanya, na utawahi ona shida Gulf.
Utafanya kazi mzuri, utamaliza kazi mzuri na urudi kwenu mzima na ufanye maendeleo yako ya kufana. Kama ni lazima ufanye miradi ukiwa Gulf, weka pesa yako uende ukafanye miradi kama usharudi Kenya. Hiyo ndio ushauri wangu naweza kukupatia. So guys, asante sana kwa kunisikiza. Mungu akubariki, Mungu awabariki wote, na nawapenda zaidi. Zingatia hiyo yenye nimekuambia. God bless you. Mungu awabariki sana, nawapenda.